Sasa ambapo viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Andrew Mwadime wameitaka serikali na bunge kufanya marekebisho ya sheria ya wanyamapori ili waathiriwa wa nyoka waweze kulipwa fidia. Wamesema visa vya wananchi kuumwa na nyoka vinazidi kuripotiwa, lakini walioumwa au kupoteza maisha hawatambuliwi na sheria ya sasa na hivyo kukosa msaada wa kifedha. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano amedokeza kuwa wizara yake itawasilisha mapendekezo kwa kaunti au kwa kamati ya bunge ili kujadili sera mpya zitakazoshughulikia changamoto hii.
Pia nyoka wawe ndani, lakini hiyo sheria ilikuja ikaondolewa kwa sababu eti nyoka, vifo mingi inatokezea na nyoka. Ningeomba hiyo sheria wangeregesha, maanake hata ni kwangu juzi tu nimepata nyoka mkubwa na nikawaita KWS, lakini kama angeua mbuzi yangu, angeua nini, ingekuwa ni balaa mimi, ama kama ingeuma mtu anaondolewa, kuna compensation inatokezea hapo. Ni ya vizuri wairegeshe, ndio watu wa KWS, kwa sababu itatumia gharama nyingi, itakuwa careful kwa kulinda wananchi.
Haya maneno ya mgogoro kati ya binadamu na wanyamapori ni jambo la muhimu, na zile sera ambazo tunaweka. Hata tukiangalia ile sheria iko ya 2013, na najua tunakuja bunge na tunakuja kwa komiti, tutahakikisha tumeweka zile sera zitakazosaidia hilo jambo.
Mtazamaji.